Watu wanakufa tofauti. Mwingine anakufa akiwa anakataa kuondoka, mwingine anakufa akiwa anapambana, lakini mwingine anakufa analala kama mtoto. Kwa sababu mtu anapoondoka tunawaona wanaomchukua. Sasa ukikuta wanaokuchukua wana pembe ndefu, lazima ukatae, lakini huwezi kuzuia, lazima utaondoka, sababu wakati wako umefika. Ni maombi yangu na dua, siku ukiondoka malaika wakuchukue wewe. Ni jambo la fahari kiasi gani? Kwa sababu maisha ya ndugu yetu huyu amelala katika Bwana, huyu dada yetu amelala katika Bwana. Leo hii hata ukimwambia tunalia, tunaomba urudi uje uigize ulivyokuwa unafanya, anaweza akasema endeleeni na maisha, huku nina maisha bora zaidi. Ni sisi tunalia, michezo inaendelea au kwenye kasino, wakati anaendelea kufurahia maisha, anafurahia maisha, pressure ikampanda. Sijui alipata taarifa gani ya maisha yake, sijui alipata taarifa gani ya biashara yake imepata shida, pressure ikampanda, hapo hapo akaanguka. Alipokufa, Bible imeweka siri, hakuna anayejua. Unisaidie kumuuliza jirani yako, utapokelewa na nani? Akwambie. Unajua sio siri, kuondoka watu wataondoka, lakini nani anakupokea? Unapanda usafiri gani? Tengeneza mtandao wako wa kiroho na mtandao wako wa kimwili. Haijalishi huku duniani wewe ni nani, una nafasi gani, ni tajiri au maskini, una elimu au una elimu. Tengeneza mtandao wa kiroho. Sasa shida, kuna watu wanatengeneza mtandao wa kiroho kwa kiongozi wa kiroho anaitwa mganga wa kienyeji. Ni hatari sana. Tengeneza madhabahuni kwa Mungu. Sema haleluya. Andaa safari yako. Huyu tajiri hakujiandaa, alijiandaa duniani, hakujiandaa huko baada ya kufa. Biblia inasema, sio hadithi, inasema wakati amekufa akashuka kuzimu. Huyu akapokelewa na malaika,
Watatubu. Akawaambia, akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii na Burudoza Mwamposa hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
akamwambia na burudoza Mwamposa kutoka kwa wafu.
Yes.
Pigia Yesu makofi kwa neno lake. Haleluya. Hii sio hadithi, hii sio hadithi. Maandiko yamewekwa wazi. Maandiko yanasema palikuwa na mtu, na wanaotajwa pale sio hadithi ya kutunga. Wanatajwa kina Ibrahimu, tunajua walikuwepo. Wanatajwa kina Musa, tunajua walikuwepo. Maandiko yanasema huyu tajiri, huyu mtu tajiri aliishi kwa anasa, aliishi kwa anasa katika dunia. Utajiri wake sio shida, shida aliishi vipi? Na maandiko yanasema palikuwa na mtu tajiri, na huyu mtu tajiri alikuwa na ufahari, lakini pia kulikuwa na maskini anaitwa Lazaro. Na hawa wawili wanatufundisha kwamba uwe tajiri uwe maskini, kuna siku utakufa. Hii haichagui. Hiyo ndio siri kubwa aliyoificha Mungu. Kama tajiri angeweza kulipa gharama asife, watu wangelipa gharama yoyote, ndugu zao wasingekufa. Kwa sababu maisha ya mwanadamu yana siri kubwa. Huyu tajiri akawa anakula kwa anasa, na maskini Lazaro analambwa vidonda na mbwa na anaokota makombo. Bible inasema wote wawili, maskini akafa na tajiri akafa, wote wakafa. Lakini siri iko pale, maskini alipokufa akachukuliwa na malaika.
Lakini tajiri alipokufa akazikwa.